We Chausiku, sasa unaenda wapi wakati tulikubaliana nije kwako muda huu nipeleke kwa yule sponsor?
Bwanae, tutaenda siku nyingine. Sasa hivi kuna sehemu naenda na sitaki kuchelewa hata kidogo. Kwa hiyo safari ya kwenda kwa huyo sponsor tutapanga nikirudi.
Lakini Chausiku si alisema unipeleke leo, utasababisha mwenzio nikose hela.
Hivi wewe, kwani uliambiwa huyo sponsor anakufa kesho mpaka ung'ang'anie kwenda leo?
Basi sawa, nimekuelewa.
Ni heri uwe mpole kuliko ukiendelea kunilazimisha, sitokupeleka kabisa.
Usikasirike Chausiku bwana. Sasa unaenda wapi shoga yangu? Nipe deal na mimi basi, mwenzio nimefulia hatari.
Shoga, hii siri nakuibia na usije ukamwambia mtu yoyote.
We niambie tu Chausiku, mimi siwezi kumwambia mtu yeyote, si unajua siri yako ni siri yangu.
Mwenzio hivi unavyoniona naenda zangu kwa mganga.
Sasa kwa mganga unaenda kufanya nini?
Shoga yangu, kuna mganga nimeambiwa anagawa utajiri kama karanga, ndio naenda na mimi kuchukua utajiri wangu.
Shoga yangu, we kwa mganga wapi na wapi? Angalia wasije kukutapeli.
Huyo mganga unaambiwa sio tapeli, yaani nikirudi kutoka huko kazi za kudanga na kuachia wewe peke yako.
Ukifanikiwa shoga yangu, na mimi itabidi unipeleke nitajirike.
Usijali shoga yangu, basi ngoja niwahi nisije nikachelewa.
Poa.
Sema shida yako iliyokuleta.
Mimi nataka kuwa tajiri.
Una uhakika unataka utajiri?
Ndiyo mganga, nina uhakika 100%.
Utayaweza masharti?
Ndiyo, nitayaweza.
Masharti ni mawili tu. Sharti la kwanza, hutakiwi kuoga kwa muda wa siku 30 kuanzia kesho. Sharti la pili, hutakiwi kukutana na mtu yoyote yule kwa muda wa siku 30 kuanzia kesho. Ukishindwa kufuata hayo masharti yaliyotajwa hapo juu, utageuka kuwa kiumbe cha ajabu.
Sawa mganga.
Haya, unaweza kwenda.
Shoga, mbona ulikuwa upatikani? Uko wapi?
Mimi nipo nyumbani, kuna mpya gani huko?
Shoga, huwezi amini yule sponsor wa Kongo amemwaga madola. Jana alikuwa anakuulizia.
Wewe, kwa hiyo kakuambiaje?
Kasema leo niende na wewe.
Basi njoo nipitie chap chapu, sitaki kukosa hizo dola mimi.
Poa, jiandae na kuja hapo sasa hivi.
Poa.
Shoga yangu, kule kwa mganga ulipoenda ulifanikiwa?
Nifanikiwe wapi? Yaani kama nimepoteza tu muda wangu bure, yule mganga ni tapeli.
Kwa nini unasema hivyo?
Mimi nilijua nikifika pale nitapewa masharti ya kutoa kafara. Na shangaa naambiwa nisioge mwezi mzima na wala nisikutane na mtu yoyote mwezi mzima.
Kwa hiyo ulikataa?
Nilikubali, lakini kama unavyonijua shoga yako, sijazoea kukaa sehemu moja muda mrefu. Ila nimejitahidi, nimekaa ndani wiki 2, ila uvumilivu umenishinda, nikaona nikupigie tu simu.
Wewe alikuambia madhara ya kuvunja masharti?
Eti alisema nisipofuata masharti nitageuka kuwa kiumbe cha ajabu. Lakini ule ujue kuwa ile ni tapeli, masharti nimevunja na bado nadunda kama kawaida.
Ndiyo unadunda, lakini ushageuzwa tayari.